Kampuni ya Klarna inayotoa huduma za nunua sasa lipa baadaye imetangaza kurejesha wafanyikazi wa kibinadamu baada ya kujaribu kutumia akili bandia AI kwa kazi nyingi, lakini mambo kwenda kombo. Mwaka 2022, Klarna iliwafukuza kazi takriban watu 700 ikiamini kuwa AI inaweza kuchukua nafasi hizo kwa ufanisi zaidi na kwa gharama nafuu. AI ilipewa majukumu kama kuhudumia wateja, kutafsiri, kuchambua data na hata kutengeneza picha za sanaa. Hadi mwisho wa mwaka 2024, mkurugenzi wa kampuni hiyo Sebastian Siemiatkowski alisema kuwa AI ilikuwa bora kuliko binadamu, hivyo hawakuwa na mpango wa kuajiri tena. Lakini mambo yalianza kubadilika. Wateja walianza kulalamika kuhusu huduma duni, AI ilishindwa kuelewa hisia na mahitaji halisi ya binadamu na kampuni ikaanza kutengeneza hasara. Mkurugenzi alikiri kuwa walikosea kwa kuangalia zaidi kupunguza gharama na kusahau ubora wa huduma. Kwa sasa, Klarna imetangaza kuwa itaanza kuajiri tena watu hasa kwa kazi za kutoa huduma kwa wateja kwa njia ya mtandao remote. Kampuni hii inawapa nafasi vijana na watu waishio vijijini kufanya kazi kwa njia rahisi kama vile kwenye mfumo wa gigs, mtu anaingia kazini pale anapopatikana. Klarna sio pekee. Kampuni kama Duolingo na CrowdStrike pia zilijaribu AI, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Utafiti mmoja ulionyesha kuwa zaidi ya nusu ya viongozi waliobadilisha wafanyikazi kwa AI walijutia. Kwa sasa, Klarna inakiri kuwa mashine haziwezi kuchukua nafasi ya binadamu kabisa. Ubinadamu bado ni muhimu katika kutoa huduma nzuri na kuimarisha taswira ya kampuni.